Basi karibu katika mafundisho ya Biblia katikati mwa wiki. Tuko katika mlango ule wa 26 wa kitabu cha Kutoka tunachoendelea nacho siku za Alhamisi. Na kichwa cha somo la leo kinasema, Hema ya Bwana alama ya ukombozi. Hema ya Bwana alama ya ukombozi. Katika mlango wa 26 tumeona jumla ya mistari ni mingi kwa kweli, iko 37. Mistari iko 37 katika mlango wa 26 kitabu cha Kutoka. Na kama tumeshasomewa ile mistari yote kabla ya kuanza kurekodi. Na kwa kweli katika haraka haraka ukisoma unaweza usipate ujumbe moja kwa moja. Ndio sio? Unaweza usipate ujumbe, lakini hakuna neno la Mungu ambalo linaweza kwenye Biblia kama kujazia jazia, hapana. Humu kuna ujumbe mkubwa sana. Tutulie, tuwe macho tuweze kusikia ujumbe Mungu anaosema na kanisa lake na makanisa yake. Kwa hiyo tunaona kichwa cha somo kinasema hema ya Bwana alama ya ukombozi. Katika mlango huu ni mwendelezo wa milango iliyotangulia. Lakini mlango wa 25 ndo habari za ujenzi zilianza. Na nitangulia kusema pia kwamba ujenzi haufanyiki saizi. Mlango uliopita tuliona Musa akiambiwa na alikuwa mlimani. Kule kwa Mungu, katika mlima Horebu. Siku jina jingine mlima Sinai. Mungu alimwambia kutengeneza vitu vingi, lakini hasa vikubwa vilikuwa vitatu. Ilikuwa ni sanduku la agano, kitu cha kwanza, meza ya mikate ya onyesho, na kitu kingine kilikuwa ni kinara cha taa. Na tukaona vyote vilikuwa ni taswira ya neno la Mungu, ya Kristo, ya ujumbe wa Mungu. Havikuwa vitu kwa ajili ya kujifurahisha au tu kwa ajili ya maonyesho. Tuliona kwamba kulikuwa kuna chakula ambayo ni mikate ambayo ni taswira ya Kristo, anasema mimi ni chakula cha uzima. Tukaona taa, Kristo akisema mimi ni nuru ya ulimwengu. Anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu pia. Tukaona pia neno la Mungu ambao ni neno la ushuhuda ambao ndio msingi wa Mungu. Biblia inasema Mungu amelinua juu zaidi neno lake kuliko jina lake. Kwa hiyo tukaona vyote vilikuwa vinaleta ujumbe wa Mungu katika maisha yetu kila siku. Ilikuwa ni mlango wa 25. Mlango wa 26 leo sasa anamueleza Musa, na sio kwamba wanaanza kujenga, hapana. Anamueleza Musa ramani ya utendaji wa zile kazi. Kwa hiyo hata lile sanduku la agano na ile meza havijatengenezwa. Vitakuja kutengenezwa kwenye mlango wa 30 na kuanzia mlango wa 35. Mungu atamleta fundi maalum aliyemfundisha, anaitwa Bezaleli, ili kusudi aje afanye hizo kazi. Musa anapewa maelekezo, ni kama tuseme ni kama tajiri, alafu kuna fundi atakuja kuletwa. So unasikia kuna tajiri ndo anajenga, anatoa hela, anafanya nini, anatoa ramani, anasema nini, lakini fundi anakuja kupatikana kuja kutengeneza ile kazi. Kwa hiyo ni maelekezo ambayo Musa anatakiwa afanye, ayachukue aweze kuyakabidhi kwa yule Bezaleli, Bezaleli aweze kufanya kazi. Hiyo ni baadaye kidogo. Kwa hiyo leo tunaona kwamba ni kutengeneza habari za hema ya kukutania. Lugha iliyozoeleka katika Biblia, katika lugha ya kawaida ya makanisani, imezoeleka kuitwa tabernacle, au zamani kwa tunaita tabernacle. Au wakati mwingine ni kwa hiyo inaitwa ni hema ya kukutania. Ni kijengo fulani. Ni hema. Hema ni sehemu kama ya kuishi. Hii hema tutakuja kuiona baadaye kidogo. Ni kama ndo nyumba. Ndiyo katika Agano Jipya Yesu Kristo alisema mimi nitalijenga kanisa langu. Lakini baadaye baada ya kutengeneza hili hema, litakuja kutengenezwa kwenye mlango wa 35 na 6 na kuendelea. Baada ya kulitengeneza hema na kazi ya Mungu ilikuwa inafanyika pale na watu walikuwa wanakutana na Mungu, kwa maana huduma ya kimungu ilikuwa inaendelea mle, ndio kanisa la leo. Baadaye kulikuja kutengenezwa vitu vilikuwa vinaitwa mahekalu, hekalu la Sulemani, na baadaye likaja kutengenezwa hekalu la kina Zerubabeli na kina Hagai walikuwa na kina Ezra. Lile la pili. Biblia inasema unabii unaonyesha kwamba pia litakuja kutengenezwa la tatu la mpinga Kristo. Yote hayo yalivunjwa kwa mpango wa Mungu. Lile la kwanza lilivunjwa na Nebukadneza kwa ujumbe. Mungu alisema nenda kalivunje, halinitumikii nilivyotaka, nenda kaliondoe. Akasema nitamtuma Nebukadneza mtumishi wangu. Akaenda kwenda kaliondoa. Nebukadneza hakuwa mcha Mungu, alikuwa Mungu anaweza katumia mpaka shetani Mungu humtumia shetani kupiga watu wake ili kusudi wamgeukie Mungu. Mungu anatumia shetani ambaye ni mbaya kuliko watu. Ndio Mungu alivyo. Mungu alimtumia shetani kumshambulia, alimruhusu.
Kumshambulia Ayubu. Ayubu alikuwa mcha Mungu kuliko watu wote waliokuwepo kwenye uso wa dunia wakati ule. Lakini shetani ndiye alikuwa mchafu kuliko wote, lakini bado shetani akaruhusiwa amguse mcha Mungu wa Mungu. Ili kusudi imani ya Ayubu, utukufu wake wa kwanza uwe mkuu kuliko wa pili. Wa pili uwe mkuu kuliko wa kwanza. Amina. Kwa hiyo tunaona kwamba haya ni nyumba ya kukusanyikia. Ujumbe wa leo tutakuwa tunauangalia katika muktadha wa nyumba ya Mungu. Au na Mungu, Biblia inasema mimi sikae katika nyumba zilizojengwa na mkono wa wanadamu. Sehemu tunapokutana na Mungu. Sehemu ambapo kimsingi kanisa, jengo la kanisa ni nyumba ya mwanadamu. Kwa sababu ndiye anayeingia humo. Mungu anasema je, mtanijengea nyumba gani kwenye Isaya 66. Sema hasa kama mimi nakuja tu humo kuwasaidia, lakini mimi makazi yangu yako mbinguni yameinuka sana. Anasema mimi kiti changu cha enzi ni mbinguni na miguu yangu ni duniani kote, wala sio kwenye hichi kihema kidogo. Lakini kwa ajili yenu ninyi nitakuwa nakuja tunakutana hapa. Hatakuwa tunakutana barabarani. Tunaweza kukutana na Mungu barabarani, tunaweza kukutana na Mungu kitandani, lakini kuna sehemu ambapo Mungu anaitenga ili kusudi akutane zaidi na watu wake katika kundi kubwa. Sasa katika kundi kubwa. Sasa tutaona hii hema. Hii hema. Hema, kichwa changu kinasema hema ya Bwana, alama ya ukombozi. Kwa hiyo tutaona kwamba Mungu wakati anaelekeza kutengeneza hii hema, lengo kubwa alikuwa anatupa ujumbe, alikuwa na ujumbe na makusudi ya kufanya ukombozi. Sio makusudi ya kutupa labda jengo linalopendeza au kuweka alama tu kwamba hapo ni kwa Mungu ndipo watu wanakutana na Mungu, hapana. Lengo lake ni kubwa zaidi ya hilo linaloonekana kwa macho, ni watu waweze kukombolewa. Ndio ujumbe mkubwa. Tusome kutoka kabla ya kwenda kwenye mlango wa leo, turudie kwenye mlango ule wa 25. Tusome ule mstari wa 8 anasema hivi. Mlango wa 25 kutoka mstari wa 8 anasema hivi. Nawe anasema nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Unaona kwamba makusudi ya Mungu ni kukaa katikati ya watu wake. Watu niweze kukutana nao, nikae kati. Unadhani Mungu anakutana na watu katika wingi wao wapi? Katika maofisi? Sokoni? Kwenye magari wakiwa wanasafiri? Hapana. Kuna sehemu ambapo Mungu tunakutana na Mungu popote pale, lakini kuna sehemu ambapo lile kusanyiko kubwa Mungu anakutana nalo. Ambapo ni katika nyumba ya Bwana, nyumba ya Mungu ambayo ni kanisa. Lakini msingi wake unaanzia katika kujenga hii hema. Mungu alianza na hema. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba Mungu anataka kukutana na watu wake na ili kusudi na akikutana nao afanye nini? Kazi kubwa ya Mungu kabisa ni, tutakuja kuona Biblia inasema mapenzi ya Mungu ni ili kusudi watu wote waokolewe. Furaha ya Mungu ni watu wote waokolewe. Tunaona basi katika hii hema ambayo Mungu anaelekeza kuitengeneza au ambayo itakuja kutengenezwa, tutaona makusudi yake makubwa ni anatupa taswira ya ukombozi, ya wokovu, ya uponyaji, ya kazi ya Kristo. Mtu kabla ya kwenda kwenye ule mlango tutaenda baadaye kidogo. Turudi twende sehemu nyingine, twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 43. Tuwe tunaelewa. Ngoja nitangulia kusema wakati tunatafuta Matendo ya Mitume 10. Wakati tuwe tunatumia tuwe na akili iliyogawanyika. Nusu huko kwenye kitabu natafuta, lakini sehemu nyingine unaendelea kusikiliza. Tujue kwamba mara nyingi tunaposoma Biblia, vile vitu unavyoviona mle sawa ndivyo Mungu alichokuwa anamaanisha, lakini anakuwa na ujumbe mkubwa zaidi ya ule unaoonekana. Ule ujumbe mkubwa unaoonekana. Kwa mfano anaposema nataka mnijengee nyumba, maana wakati mwingine alikuwa anasema msinijengee, kwa mfano ile la Sulemani alikuwa mpango wake mwenyewe pamoja na babake Daudi. Mungu alikuwa anasema kwa kweli sikuwa nataka hiyo, lakini kwa sababu inaonekana mna moyo wa kunitumikia na mimi nabariki kazi yenu ya mikono. Kwa sababu ilikuwa nzuri. Wakati mwingine tunaweza kumfanyia mtu kitu Mungu ambacho alikuwa hajakipendelea sana, lakini akiona moyo wetu na yetu ni nzuri, anapendezwa. Kwa mfano unaweza kuwa una hela, labda una shilingi 5,000. Ukasema bwana hii hela, kuna watu wenye imani kubwa ya namna hiyo kwa kweli ni nzuri, lakini wakati mwingine ni kama kumlazimisha Mungu. Sema hii hela naitoa nampa Mungu, naipeleka ikafanya kazi ya Mungu. Unakuta mtu anaweza kalala njaa kwa mapenzi, yani Mungu hana upungufu wa 5,000, wewe ndio una upungufu wa 5,000 ile. Lakini akiona nia yako ni nzuri anasema okay, naipokea na iweka katika utumishi wangu. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo Mungu anaangalia nia, alikuwa hajavipendelea moja kwa moja. Lakini akiona nia na makusudi ni mazuri, anasema basi nabariki makusudi yako.
Lazima tutafute makusudi yanayompendeza Mungu ili kusudi aweze kuyabariki. Twende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 20, mlango wa 10 mstari wa 30 na 43 anasema hivi. Matendo ya Mitume 10:43. Huu mstari nitakuwa naurejelea mara nyingi, kwa hiyo ukiusikia usiushangae. Nini? Anasema alikuwa anaongelea habari za Yesu Kristo. Anasema hivi, huyo kwa habari za Yesu Kristo alikuwa anasema, mhukumu wa ulimwengu na nini? Anasema huyo okay, tuanze hata 42 kusujue ni nani. Anasema hivi, akatuagiza kuwahubiri watu na kuwashuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. Huyo ni nani anaongelewa? Ni Yesu Kristo. Anaendelea anasema hivi, huyo manabii wote. Hapa tunasikia nabii mmoja hapa anafanya kazi hapa ni Musa na akina Haruni. Lakini anasema manabii wote humshuhudia. Yaani anasema ukisoma kwenye King James hajaandika hivi, niko tofauti kidogo. Anasema zile kazi zote za kinabii, za kina Musa, za kina Ibrahim, zilizotangulia zote zilikuwa zote zinakuja kugota kwa Kristo. Yaani lazima itafsiriwe katika kazi ya Yesu Kristo. Mungu yani tuseme anahitimisho ya mambo yake yote yanaishia katika Yesu Kristo. Anasema manabii wote wanamshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amaminie atapata ondoleo ya dhambi. Manabii wengi tunawapata katika Agano la Kale, kina Isaya, kina Yeremia, kina Ezekiel, kina Hosea. Anasema hao manabii wengine walikuwa wanaongea vitu vingine hata uone habari za Yesu Kristo. Hujawahi kusikia mwingine anasema habari za Kristo. Hata mdomoni uone hata neno Yesu lipo. Ni nabii, nafikiri ni Isaya tu aliandika kwamba utamwita jina lake Yesu na nini na nini, maneno kama haya. Lakini sehemu nyingine walikuwa wanaongea mambo ya Mungu, mambo ya jumla jumla, lakini anasema hao manabii walichokuwa wanakifanya walikuwa wanamshuhudia Kristo. Mambo yao yote yalikuwa yanaishia katika habari za Kristo, ambayo ndio nyakati tunazoishi hapa. Amina. Sasa unaweza kusema mbona kama sijapata muunganiko wa somo la leo na hizi tunayosema, muunganiko uko hivi. Ni vizuri tu tunaelewa tunapojifunza neno tulielewe vizuri. Tusipoelewa shetani anakuja na yanyofoa. Lengo la mistari kama hii ni kutuonyesha kwamba hata unapokuwa unasoma sura ambayo inaongelea hema kama ile, ambayo unaweza kuanza kuweka nguvu sana katika ile hema, ukaangalia vipimo, ukaongelea si ina matanzi mangapi, ina mahema mangapi, lakini lazima utafute ujumbe wa Kristo mle, kwa sababu kila nabii ujumbe wake unaangukia kwa Kristo. Ndio maana yake. Kwa hiyo tutakuja kuona ujumbe unaomhusu Kristo na ukombozi wake katika hema linalojengwa leo. Na tusome pia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango ule, huu bado ni utangulizi kidogo, lakini lengo la utangulizi ni kurahisisha mistari inayofuata isije ikatupa shida kuitafsiri. Utangulizi kwa mzuri ukaeleweka, basi somo huwa linaeleweka kirahisi. Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 10 mstari ule wa 11. Wakorintho wa kwanza 10:11 anasema hivi. Anasema basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani hizi. Unaweza kuniambia maana yake nini? Maana yake ni kwamba anasema alikuwa anaongelea vitu vingine. Tena alikuwa anaongelea mambo ya Waisraeli na Musa hivi hivi kwenye mlango wa 10. Lakini anasema hayo mambo tunayoyasoma ya Waisraeli hatutakiwi kuyasoma kama historia kwamba kuna Mwisraeli mmoja alifanya hivi, mwingine akafanya hivi, mwingine akamuinua sana. Anasema hapana, anasema yalikuwa yanaandikwa kwa ajili ya tufai sisi nyakati hizi ambazo tuko katika tuliofikiriwa na miisho ya nyakati hizi. Kwa hiyo kuna kwa mfano watu wengi wakiamua huwa hawafanyi, lakini wakifanya akasema tuko tunasoma Biblia, anaweza kaingia ndani akaanza kutafuta, akaweka nguvu katika vipimo vilivyotumika, akaanza kuongea undani wa ile miti, si yule ni mti wa mshita, ule mti anaweza kumaliza hata nusu saa anaongelea vile vitu vinaishia katika Agano la Kale, hatuoni maana yake katika maisha yetu ya Mkristo wa leo ambaye mhudumu wetu mkuu ni Kristo. Sasa baada ya kujua kwamba mambo mengi au mambo yote ya manabii ya kina Musa yanapoongelewa yanaandikwa kwa ajili yetu, lazima tutafute ujumbe uliomo unaotuhusu sisi, sio Waisraeli walioishi miaka kama 5000 iliyopita. Basi turudi katika kitabu cha Kutoka, tuje hoja ya kwanza tuangalie, kuna tutapata hoja kama tatu kubwa, lakini hoja moja itakuwa kubwa kuliko zote na ndio tutaanza nayo. Tuanze na mstari hoja ya kwanza inayosema hivi na inafanana na kichwa cha somo lenyewe. Inasema hivi, hema ya Musa ilikuwa ni alama ya wokovu wa Kristo.
Hema ya Musa ilikuwa ni alama ya wokovu au taswira ya wokovu wa Kristo. Ile hema ilipojengwa ilikuwa ni ndio ukombozi ambao tunapata ndani ya Yesu Kristo. Ngoja tuiangalie sasa. Tusome kuanzia mstari wa kwanza. Na hata soma mistari mingi kwa sababu ile mistari tuanze ule mstari wa kwanza na anasema hivi. Kisha fanya hiyo maskani. Katumia neno maskani lakini sehemu nyingine atumia neno hema. Makazi, maskani kama nyumba. Iwe na mapazia 10, ifanye ya nguo ya kitani nzuri ya kusokota pamoja na nyuzi za rangi ya samawi na rangi ya zambarau na rangi nyekundu pamoja na makerubi, kazi ya fundi stadi. Anaendelea anasema anasema kuanzia mstari wa 7 anaendelea anasema hivi: nawe fanya mapazia ya singa za mbuzi yawe hema juu ya maskani. Kwa hiyo kuna kitu kingine, kulikuwa maskani ya kwanza afu juu yake anaweka singa za mbuzi za manyoya ya mbuzi. Singa za manyoya ya mbuzi. Fanya mapazia 11. Yale yalikuwa 10. Mbele kidogo anasema hivi. Mhudumie mtoto analia. Toka naye uangalia na nini? Mpe Karen, toka na mtoto kidogo mtafutie kitu fulani pale. Ale nani? Okay. Anasema nawe mstari ule wa 14 anasema hivi. Mtafutie kitu mpe. Anasema nawe fanya kifuniko cha ile hema. Cha ngozi ya kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu na juu yake kifuniko cha ngozi ya pomboo. Kuna vitu kama vinne. Mara ya kwanza anasema kwamba ni nyuzi za kawaida zenye rangi tatu tutakuja kuziona. Actually somo letu kubwa tutaangalia zile rangi. Alafu baada ya hapo anasema utatengeneza tena mapazia mengine 11 ambayo yatakuwa juu ya hiyo maskani. Baada ya hapo anasema utaweka sasa na mapazia na anasema nawe fanya kifuniko cha ngozi ya kondoo, ataweka nani tena rea ya ngozi ya kondoo, baadaye ataweka ngozi ya pombo. Hivyo ni Kiswahili ambavyo hatujazoea pombo. Hamjui na mimi nilijua kupitia kwenye kitabu cha King James. Kwa hiyo nilipoisoma kwenye Kiingereza ndio nielewa. Beja ni aina fulani ya mnyama, ni mnyama wa porini, ni mfano kama wa mnyama kama mhanga au kakakuona fulani hivi, ile ngozi yake imara ambayo unajua kakakuona na ngozi ngumu sana kama la nani la kobe ambalo mvua haiwezi ikapenya pale. Ni kama bati. Sasa unaweza kusema okay, nimepotea katika somo pana. Hujapotea. Nataka tuelewe maana ya kitu kilichofanyika na maana jinsi kitu kilichofanyika na maana yake katika maisha ya kila siku. Naomba nitumie dakika kama mbili kwanza ya kueleza ni nini kilifanyika ili kusudi sasa tuone makusudi ya kile kitu kufanyika. Amina. Anamwambia nitengenezee hema ambayo mtakuwa mnaingia tunakutana huko. Hema akamwambia vitu vinne. Amesema vitu vidogo vidogo. By the way nitaka kusema kwamba hata mtu angekwambia kwamba utengeneze hii hema leo huwezi, kwa sababu maelezo yake hayajitoshelezi kukupa picha kamili ya ile hema. Alimwambia Musa anasema wewe uitengeneze kama vile nilivyokuonyesha kule mbinguni. Alimuonyesha mbinguni zile alama zote. Kwa hiyo Musa ndiye alikuwa na uwezo wa kuitengeneza na kumpa maelezo yule fundi. Lakini sisi ambao hatujapelekwa katika hilo, na maana yake nini? Mungu hataki tuitengeneze, anataka tu hema ile ilikuwa ni Kristo. Sisi tumjue Kristo, hatuhitaji hema kwa sababu Musa alikuwa anashughulika na hema kabla Kristo hajaja katika mwili. Kwa hiyo sisi hatuhitaji kujua hema na kuitengeneza kwa sababu tu hatuhitaji hema, tunahitaji Kristo. Ndio yeye alikuwa ile hema ni taswira ya Kristo. Amina. Lakini tusipomjua Kristo basi ni hasara. Tukisema watu wengine angetoka hapa kwa kuhubiri habari za hema na vipimo vyake na kuanza kuambia maneno mengi, lakini havina faida. Ndio sababu hata ukaambiwa uitengeneze huwezi. Lakini tutoe maelezo jumla. Anamwambia utatengeneza mapazia, akatoa urefu wake. Anasema ni dhiraa 28. Matano uyashikanishe na mengine matano uyashikanishe. Sasa baadaye akasema utatengeneza mbao ambazo zitasimama ni kama ukuta wenyewe. Sasa juu ya ule ukuta ndo utalaza yale zile hema tano zilizoshikamanishwa na nyingine tano. Alafu upande wa mashariki ndo mlango wa kuingilia na upande wa magharibi ni upande wa nyuma ya nyumba.
Ile nyumba ilikuwa na mlango mmoja tu ambayo ni Kristo, Biblia inasema. Baada ya hapo akamwambia sasa tutaweka na singa za mbuzi. Lakini zenyewe akasema baada ya kuwa 28 urefu iwe 30, maana yake ziwe ndefu ziweze kupitiliza kidogo. Ni sawa na mtu kati ya shati na koti lipi ni kubwa zaidi? Koti, kwa sababu liko nje. Anasema ile ya nje iwe kubwa zaidi. Anasema juu utaweka na zile nguo na vile vingine na vingine, na mwisho kabisa uweke layer ya 4. Kwa hiyo kulikuwa cha kwanza, cha pili, cha tatu ili kusudi isiweze kuvuja. Na zote zijengwe juu sasa ya mbao zilizosimamishwa kazitaja na urefu wake na milango ile na nini. Amina. Kwa hiyo nijaribu hata kuangalia kwenye mtandao labda watu waliojaribu kuichora chora inafananaje. Ni hema kama hema nyingine za vijijini zile. Lakini yenye ubora wa hali juu kwa sababu mbao zake zilikuwa zinafunikwa na nini? Na dhahabu. Kwa hiyo ilikuwa na viwango vikubwa sana. Na ilikuwa inahitaji fundi kutoka kwa Mungu. Sasa mtu anaweza kusema mbona sijapata ujumbe? Kwanza tushapata ule ujumbe. Tushasema habari za Kristo ya kutosha. Lakini ujumbe kamili sasa unakuja sasa hivi. Mtu useme turudi pale kwenye mstari wa kwanza. Anasema kisha fanya hiyo maskani iwe na mapazia 10. Ifanye nguo ya kitani nzuri ya kusokota. By the way, Mungu anataka vitu vizuri. Leo hii mtu akiwa anataka kutoa hata sadaka, unaweza ukawa na shilingi hata 3000. 3000 tu. Ukatoa 1000 ukampa Mungu. Kwa kweli hiyo ni sadaka kubwa. Katika 3000 ukitoa 1000 hujatoa ndogo kwa kweli. Amina. Lakini tatizo la Mkristo atatafuta ile ambayo imechoka sana ndo aitoe. Mungu anataka vile vitu vizuri. Lakini sina maana kwamba toka hapa tuende kusema Mungu anataka umpe vyote afu wewe hapana, sio makusudi ya Mungu. Mungu ana utajiri mkubwa kuliko sisi. Unaweza kusema anahubiri kinyume. Nahubiri kinyume kwa sababu watakuhubiri uongo na mimi siwezi nikasimama katikati ya ule uongo. Mungu anataka tumpe sadaka. Sisi tunamtolea Mungu sadaka nyingi lakini sio kwa misingi tunayoambiwa nayo katika makanisa ya walimwengu wa leo. Sasa anasema mtu angalie vitu anavyoviongelea pale, anasema hivi. Mstari ule wa kwanza mwishoni anasema zile nyuzi ziwe na rangi ya zambarau, ya samawi. Samawi ndo samawati, ndo blue. Lakini ni lugha ya blue, ni lugha yenye asili ya Kiingereza, blue. Kwa hiyo naona mtafsiri akaona atumie lugha halisi ya Kiswahili, samawi au samawati. Na zambarau, hizi ni rangi zinakaribiana, blue na zambarau zinakaribiana. Halafu na nyekundu. Umeona hiyo mstari? Tusonge mbele twende kwenye mstari wa 31. Tulikuwa kwenye mstari wa kwanza. Turuke twende mstari wa 31 anasema hivi. Nawe fanya pazia, ni kama kifuniko cha mlango sasa, ni kama la sehemu ya kuingilia. Fanya pazia la nyuzi ya rangi ya samawi na rangi ya zambarau na rangi nyekundu. Unaona hizo rangi Mungu anaenda kuziongelea tena. Hem tutoke twende kutoka katika twende mstari wa 36. Anasema hivi: kisha utafanya kisitiri kwa mlango wa hema cha nyuzi za rangi ya samawi na rangi ya zambarau na rangi nyekundu. Unaona tunaiona mara ngapi? Mara ya tatu ndani ya sura moja hiyo. Hebu tuende kwenye mlango unaofuata wiki inayofuata wiki ijayo. Mlango wa 27. Tusome mstari ule wa 16. Anasema hivi, mstari wa 16. Na lile lango la ua patakuwa na kisitiri cha dhiraa 20, kitakuwa cha nguo ya rangi ya samawi. Unaona rangi hizo, na rangi ya zambarau na rangi nyekundu. Unaona tunakutana na hizo rangi mara kama ya nne hivi. Twende kwenye mstari wa mlango wa 28, mlango wa wiki mbili zijazo. Mstari ule wa tusome mstari wa 3 na wa 5 anasema hivi. 28:3 anasema nawe utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima niliowajaza na roho ya hekima wamfanyie Haruni mavazi ili kumtakasa anitumikie katika kazi ya ukuhani. Mstari wa 5, hata mstari wa 4 anasema hivi, na mavazi watakayoyafanya kwa anasema na mavazi watakayoyafanya ni haya: kifuniko cha kifuani na naivera na joho na kanzu ya kazi ya urembo na kilemba na mshipi, nao watawafanyia Haruni na nduguyo, Haruni nduguyo na Wanawe mavazi matakatifu ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Unaona wanafanya kazi ya ukuhani. Nao wataitwaa dhahabu na nguo ya rangi ya samawi na rangi ya zambarau na rangi nyekundu na nguo za kitani safi. Haiwezi kuwa bahati mbaya kwamba kila wakati Mungu anajua rangi tatu. Anasema samawati au samawi na zambarau na nyekundu, na inaonekana ndivyo inavyoendelea kwenye vitabu vyote vinavyofuata. Sura hapa mpaka sasa tumeshasoma sura tatu. Lakini tuendelee, tuende katika tunaona hata mavazi ile ilikuwa ni nini? Ile ilikuwa ni hema. Lakini hata mavazi ya makuhani anataka yawe na rangi hizo hizo, samawi na zambarau na nyekundu. Twende katika kitabu cha, kwa muda tutoke pale twende sehemu nyingine. Twende katika kitabu cha Ibrania, twende kwenye Agano Jipya. Twende kwenye Ibrania mlango ule wa 7 mstari wa 17, Ibrania 7:17. Tutarudi huku baada ya muda mfupi. Ni vizuri pia tuwe tayari kusikiliza Biblia ikisema vitu vyepesi. Kwa mfano anasema Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa na nini. Hilo neno la Mungu ni jepesi kulisikia. Lakini vile vile na haya mambo wakati mwingine kuyachunguza kwamba ujumbe wa Mungu katika maneno kama haya ni nini? Hawezi akauchukua kaweka kwenye Biblia Mkristo akiangalia naona hamna ujumbe, lakini Mungu ana ujumbe. Sema hatuko tayari kusoma Biblia tukalinganisha huku tukaenda kwenye Waebrania tukaenda sehemu nyingine kusudi tupate makusudi ya Mungu. Na Mungu anataka tukae humo. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania mlango wa 7, tusome ule mstari wa 17 anasema hivi. Waebrania 7:17 anasema hivi. 7:17 anasema hivi. Anasema maana ameshuhudiwa kwamba, akiongea habari za Kristo, wewe u kuhani milele kwa mfano wa Melkisedeki. Au Melkisedeki. Maana yake nini? Yesu Kristo ni kuhani. Tunaona ukuhani wake ni mfano wa Melkisedeki. Lakini cheo chake ni cha kuhani mkuu. Na tunaona kuhani mkuu Haruni mavazi yake yana rangi ile ile ya hema. By the way, kazi ya Kristo kama Kristo na kazi ya kanisa lake ni kazi moja. Kanisa linatakiwa linafanya kazi la kuhani ambaye ni Kristo. Na tunaona kwamba kazi yake ni wokovu. Na mambo mengine yote. Na nitangulia tu kusema, labda unaweza kusema labda sijaelewa na nini. Nitangulia kusema kwamba leo hii makanisa yanashughulika na vitu vingi lakini wokovu ni wa mwisho. Unaweza kukuta wako kwenye program za kujenga shule, wako kwenye program tu za kutafuta sio wanaweka visima vya maji sehemu, navyo mpaka wawe wafanye. Lakini wanakuwa na program tu za kula wenyewe na kushiba wale wenye mamlaka. Unakuta kanisa liko kwenye shughuli tu zozote za kidunia, lakini habari za wokovu, habari za kulikiri jina la Yesu Kristo zilishafutika katikati yao. Sasa tunaona sicho ujumbe wa Mungu katika habari za hema na katika habari za kuhani. Anasema turudi katika Kutoka 20 na 8 tena. Tulikuwa kwenye 26 lakini turudi kwenye 28. Anasema mstari wa 8, 28:8 anasema na mshipi wa kazi ya ustadi ulio juu yake ili kuifunga mahali pake utakuwa na kazi kama ile ya naivera ya vitu vile vile, nyuzi za dhahabu na rangi ya samawi na zambarau na nyekundu. Unaona hata mshipi lazima uwe na rangi hiyo hiyo. Anasema mstari ule wa 15, nawe utafanya kifuko cha kifuani cha hukumu, kazi ya fundi stadi utakifanya kwa kuiandama ile kazi ya hiyo naivera na nyuzi za dhahabu na rangi ya samawi na rangi ya zambarau na rangi nyekundu. Nani alikuwa anajua kwamba hizi rangi zote zinasemwa sana kiasi hiki kwenye Biblia? Ni mpaka tukutane hapa. Lakini mpaka sasa hatujaelewa maana yake. Lakini tunaziona zinarudiwa mara nyingi nyingi. Nani anahisi kwamba Mungu anaweza kaweka kitu kwenye Biblia mara? Kuna wakati Mungu ameongelea sadaka mara nyingi kuliko kufikia kiwango hiki. Hapana, hapa naongea sana. Kila wakati nasema mfanye rangi za samawi na zambarau na nyekundu, rangi ya samawi. Karibu kila kitu kinachohusu kazi yake anaweka hizo rangi tatu. Tutakuja kuona. Tuende katika Kutoka 35. Kutoka 35. Tusome mstari ule wa 6. Huku mbele ndipo itakuwa inaendelea kutengenezwa hizi kazi zinaendelea kutengenezwa, lakini tuanzie tuangalie kidogo. Anasema mstari wa 6 anasema na nyuzi rangi ya samawi na rangi ya zambarau na rangi nyekundu. Unaona kwamba Mungu tu anaendelea kuongelea habari zile zile. Some mstari wa 23 sura hiyo hiyo.
Anasema hivi, mstari wa 23 sura hiyo hiyo, anasema hivi. Tena kila mtu aliyeona kwake nyuzi za rangi ya samawi na nyuzi za rangi ya zambarau na nyekundu. Tumeona mara ngapi? Mara nyingi sana. Twende mlango unaofuata hapo, baada ya hapo 36. Tusome mstari wa 8. Mstari wa 8 anasemaje? Anasema basi kila mtu mwenye moyo wa hekima miongoni mwa hao waliofanya kazi akaifanya hiyo maskani ya mapazia 10 ya nguo ya kitani ya kusokotwa na nyuzi za rangi ya samawi na rangi ya zambarau na rangi nyekundu. Mkristo hawezi kaona kwamba Mungu kuna kitu anakisisitiza. Yeye akiona tu anapita pale juu. Hapana, lakini sisi tusiwe hivyo. Tuende tuko kwenye mstari wa tusome mstari wa 37. Tuko kwenye 36. 36 tusome 35 na 30 na 37 kwenye mlango huu wa 36. Tutarudi kule kwenye mlango wa 26 lakini tunatafuta hili neno huu ujumbe kwa upana wake. Anasema kisha akafanya hilo pazia la nyuzi ya rangi ya samawi na rangi ya zambarau na nyekundu ya kitani safi. Unaona? Unaona habari zile zile. Tena kwenye mstari wa 37 sura hiyo hiyo 36. Anasema kisha akafanya pazia la sitara kwa ajili ya mlango wa hema la nguo ya rangi ya samawi na rangi ya zambarau na rangi nyekundu. Haiwezi kawa bahati mbaya. Kuna ujumbe Mungu anataka kuutoa. Twende mlango wa 38. Leo tutaifuata yote. 38 twende mstari wa 23. Anasema hivi, mstari wa 23 anasema hivi. Na pamoja na naye alikuwa na Oholiaba mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani aliyekuwa fundi wa kuchora nakshi, mfanyaji wa kazi mwerevu, naye alikuwa mwenye kutia taraza za rangi ya samawi na rangi ya zambarau na rangi nyekundu, kitani nzuri. Tuende mlango wa 39 mstari wa kwanza. Tumeenda milango mingapi? Mpaka 6 saizi na zaidi. Na bado tunaendelea. Anasema na zile nyuzi za rangi ya samawi na nyuzi za rangi ya zambarau na nyekundu wakafanya mavazi. Unaona hizo rangi bado tunaendelea nazo, Na hiyo mistari hata mstari wa pili pale anasema naye akaifanya hiyo naivera ya nyuzi ya dhahabu na rangi za samawi na rangi ya zambarau na rangi nyekundu. Niendelee na hii mistari bado au imetutosha? Tuendelee. Twende mstari wa tatu. Hapo hapo 39:3 anasema hivi, nao wakaifua hiyo dhahabu hata ikawa mabamba nyembamba sana, kisha wakaikatakata iwe nyuzi ili wapate kuifuma pamoja na hizo nyuzi za rangi ya samawi na rangi ya zambarau na rangi nyekundu. Ukienda hata mstari wa 5 pale pale anasema hivi, na huo mshipi wa kazi ya welevu uliokuwa juu yake ili kuifunga mahali pake ulikuwa na kitu kimoja na wakazi moja na ivera ya dhahabu na rangi ya samawi na rangi ya zambarau na rangi nyekundu. Basi nadhani hata ukienda mbele huko siendi sasa. Ninakwambia tu mlango huu wa 39 ukisoma mstari wa 8, ukisoma mstari wa 24, mimi yote hii nilisoma nilipokuwa naandaa ili somo. Mstari wa 29 Na hata kwenye kitabu cha Nyakati sehemu nyingine baada ya kuwa wameshatoka jangwani wanaendelea kuzitunza hizi rangi. Mlango wa Nyakati wa pili mlango wa 3 mstari wa 14. Sasa twende tukaangalie ujumbe wa Mungu ni nini. Ngoja nianze kuuliza. Leo hii kama kuna shughuli za kitaifa kubwa, labda na anaapishwa labda rais anaapishwa, shughuli kubwa kubwa labda siku za uhuru na nini. Rangi zinazowekwa pale ni rangi gani? Ni rangi za bendera ya nini? Ya taifa. Iwe mwaka huu, hiyo miaka 5 baadaye itakuwa rangi ile. Sio kwamba zinawekwa pale kwa sababu zinavutia kuliko zote, hapana. Kila rangi na maana yake. Si ndio? Rangi nyeusi alama ya watu weusi wa Tanzania, si ndio? Rangi ya kijani uoto wa asili. Rangi ya njano au manjano, njano manjano madini yetu, dhahabu na nini. Na rangi ya bluu bahari yetu na utajiri wa vitu vya majini, vya ardhini, majini, madini na watu. Kwa hiyo unaona vyote vimeguswa. Tunaona na rangi za Mungu, ni bendera ya Mungu hii.
Haiwezekani Mungu aseme hii kitu tumeshaona kwenye kama mistari imefika kama 30, kama 20 na kitu. Alafu kwa bahati mbaya iwe tu imewekwa pale. Mungu ana ujumbe. Mungu anakuwa na ujumbe. Kwa hiyo haiwezekani Mungu aweze tu kufanya kitu achague rangi zisizokuwa na ujumbe. Wanadamu wakitaka kutengeneza bendera, kila nchi ya dunia hii ina bendera yake. Na zile bendera zina maana. Atakwambia rangi hii na maana hii, nyekundu na maana hii. Kwa hiyo Mungu anakuwa na ujumbe. Hem, tuangalie ujumbe wa kwenye zile rangi ulio kwetu. Na tumeona kwamba ujumbe ule sehemu kubwa ni kwa ajili ya kazi ya Kristo. Vitu vyote manabii wote wanafanya kazi kusudi waweze kumwandalia Kristo njia aweze kutimiza ukombozi wake. Twende katika kitabu cha hizi rangi nne, hizi rangi tatu, rangi ya zambarau au ya blue, rangi ya zambarau na nyekundu ni rangi za damu. Nyekundu, rangi ya damu ni nini? Nyekundu. Yesu Kristo alitukomboa kwa kutumia nini? Damu yake. Tunasema ametukomboa kwa roho wa Mungu, kwa nguvu za nini, lakini huwa tunatumia pia ametukomboa kwa damu yake ambayo ni rangi nyekundu. Lakini damu inayokuwa nyekundu ni ile nyingi. Damu inayotoka kidogo inapokuwa mtu tutakuja kufika pale kwenye kitabu cha Isaya, inaweza isiwe nyekundu moja kwa moja ikawa na rangi kama hizi za zambarau. Tusome katika, nitaisoma kwenye King James. Tusome katika kitabu cha Mithali. Tunaona kwamba hizi rangi ambazo ndo zinatengeneza huduma ya Mungu, maana yake hema ya Mungu, mavazi ya kuhani, rangi ya kuhani, bendera ya Mungu, kwa vyote vile ni kazi ya ni habari za ukombozi wa Yesu Kristo ambao ndio kazi kubwa kabisa iliyowahi kufanyika katika huduma ya Mungu kwa mwanadamu ni ukombozi ule. Yaani kitabu cha Mithali mlango ule wa 20, tusome mstari ule wa 23. Mithali 20:23. Nitaisoma kwenye Kiswahili na Kiingereza. Nitaanza na Kiingereza. Nitaanza kwenye King James kwa sababu kuna neno limepotea pale kwenye Kiswahili, limewekwa neno jingine ambayo sio baya lakini limepotea kidogo, tofauti, kuna tofauti ndogo. Sio ndogo sana. Anasema katika kitabu cha Mithali mlango ule wa 20 mstari ule wa 23 anasema hivi. Mithali 20:23 anasema hivi ni Mithali 20, ngoja niangalie vizuri. Mithali tusome mstari wa 30 actually, sio 23. Tusome Mithali 20:30 anasema hivi. Anasema the blueness of a wound cleanses away evil. Nianze na nusu ya mstari. Blueness ni ule ublue. Blueness ni ublue, ule ublue blue ule ambao tumeona ndo samawi. Of a wound. Wound ni michubuko. Ni vidonda. Biblia inasema Yesu Kristo alipopigwa kwa ajili yangu na wewe alichubuliwa. Tutaangalia kwenye Isaya. Alichubuliwa na anasema it cleanses away evil, inatakasa na kusafisha maovu. Ule ubulubulu ule unaotokana na michubuko. Unaweza kusema michubuko ya nani? Katika lugha ya Kibiblia hapa naongea michubuko ya Yesu Kristo, lakini ndiyo maisha ya kila siku kwamba mtu anapokuwa amechubuliwa, anasema inasafisha uovu. Na alikuwa anaongelea taswira kwa mfano kama mtu akiadhibiwa labda mtoto amekosea akachapwa akafanya nini? Anapochapwa anaweza kaumia, wakati mwingine mpaka anaweza katoka damu, sifundisho watoto wachapwe watoke damu, lakini lengo lake ni kumtakasa. Lengo la Yesu Kristo kuchubuliwa ilikuwa kusudi tutakaswe sisi. Anasema the blueness, ile blue ambayo tunaona iko kwenye ile hema ya Mungu, Anasema inatakasa uovu, inaondoa uovu. Na anasema so do stripes the inwards part of the belly. Anasema ndivyo vile na vichapo vinaondoa uovu katika sehemu za ndani za miili. Unaweza kusema sijaelewa vizuri. Hem, tuende katika Biblia ya Kiswahili sura hiyo hiyo. Tuangalie. Anasema hivi. Mithali 20:30 anasema hivi. Mithali 20:30. Huwa tunaangalia zile rangi za zinazojirudia rudia za nyumba ya Mungu, za hema ya Mungu, za watumishi wa Mungu wakina Haruni na kila kitu alichokuwa. Kwa nini alikuwa amechagua kama bendera, ni kama ndo bendera ya Mungu? Alikuwa na ujumbe wote au bendera yake haina tofauti, haina chochote, haisemi chochote? Tunaanza kutafuta maana, tunaona ni zile blue, lengo lake ni utakaso. Kichwa cha somo la leo kinasema hema ya Mungu, hema, tusema ni nini? Hema ya Mungu alama ya nini? Ya ukombozi au utakaso, unaweza kusema. Hem, twende katika kitabu cha Mithali ile ile tulikuwa tunasema, tusome mstari wa mlango wa 20 mstari wa 30 anasema hivi. Sikiliza, anasema hivi. Machubuko ya fimbo husafisha uovu. Kibiblia hapa tunapata taswira ya kitu gani kilicho mapigo ya Yesu Kristo. Tunapata mapigo ya Yesu Kristo. Lakini katika King James anaweka na rangi zile za blues. Lakini wote tunajua kwamba rangi nyekundu popote pale ukiona nyekundu unafikiria damu. Kwa mfano hata ukiona maji vitu vyekundu vimemwagwa sehemu utafikiria utasema kuna mtu amepigwa au kuna mtu utapata taswira ya damu. Tunapata huu wekundu kwenye jengo au hema ya Mungu unakuleta taswira ya ukombozi wa damu ya Yesu Kristo, lakini na ule ublue alioongeza pale ukiwa ni ile michubuko iliyotokana na kupigwa kwa Yesu Kristo. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya mlango wa 53, Isaya 53 twende pale. Isaya 53 anasema Isaya 53 nakumbuka ujumbe wake mkubwa habari za kupigwa kwa Yesu Kristo. Anasema Isaya 53 mstari ule wa 5 anasema hivi: bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Tunaona michubuko inaondoa uovu. Michubuko ni blue, inatoa rangi ya blue, na baadaye inatoa rangi nyekundu. Na ndo rangi ya nyumba ya Mungu, ndo rangi ya hema anayojenga Musa kwa maelekezo ya Mungu. Tunapata, tunaunganisha, tunapata, na tumeambiwa kwamba kila kazi alikuwa anaifanya nabii ilikuwa inamlenga Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu alikuwa anatupa ujumbe kwamba tutakombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Katika ile hiyo sura. Anasema hiyo sura ya 26 anasema bali mstari wa Isaya 53:5 anasema bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tunaona hizo damu, hiyo rangi ya damu hizo zilikuwa zinalenga kutuponya na kutuonyesha kwamba tutampata mkombozi ambaye Yesu Kristo. Anasema huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Tuwe tayari kumsikiliza Yesu Kristo kwa sababu tunaona manabii wanaongelea habari zake, wanaongelea kupigwa kwake, wanaongelea damu yake itakayomwagika kwa ajili ya ukombozi wa wote watakao likubali na kulipokea jina lake. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya zile rangi. Ndiyo maana ya ile hema. Ndiyo maana ya kanisa la leo. Tumeona kwamba kanisa la leo anasema nami nitajenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Yesu Kristo anasema hayo mahekalu yataondolewa. Anasema je, wanafunzi walimuuliza Yesu anasema unaliona lile hekalu? Hem, twende pale, twende katika Mathayo 24. Mathayo 24 tunaona kwamba Yesu Kristo ndiye sasa hekalu la Yesu Kristo ambayo ni nyumba yake. Anasema ninaweza kulivunja hekalu hili, na kweli akalivunja lile hekalu na kulisimamisha ndani ya siku tatu. Anasema na hilo hekalu ni mwili wangu mwenyewe. Alikuwa anaongelea habari za mwili wake ambao ndo utapigwa, utachubuliwa kwa ajili ya utakaso wako na mimi. Hem, tuone katika Mathayo mlango ule wa 24. Tunaona kwamba hema halipo tena. Mathayo 24 anasema mstari ule wa kwanza.
Anasema hivi, Mathayo 24:1 anasema Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonyesha majengo ya hekalu. Hayo ndio majengo ya Mungu ambayo wao walidhani kwamba labda Mungu anaongea habari za mahekalu hekalu. Lakini tunaona Yesu analiondoa, anasema naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambia halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitaondoshwa. Sehemu nyingine anasema yote yatabomolewa na kuondoshwa. Lakini kazi ya Kristo alikuwa anaongea hekalu hili. Sio kanisa. Kanisa linajengwa. Anasema nitaliondoa hekalu, nitalijenga kanisa langu. Kwenye Mathayo 16 anasema nitalijenga kanisa langu. Na tunaona kanisa la Yesu Kristo linabeba rangi za damu yake, rangi za ukombozi wake, rangi za na sasa ujumbe wake ni kwamba ndani ya kanisa tunapokuwa kwenye huduma ya kimungu tusiweke mbele sana vitu vingine zaidi ya hivi ambavyo tunaviona ni kazi ya damu ambayo ni ukombozi, ni wokovu. Ndio sababu somo la leo linasema, hema ya Bwana alama ya ukombozi. Sio alama ya leo hii makanisa alama yake ni utajiri. Ndio sio? Watu wanajenga makanisa kuonyesha utajiri wao. Juzi tulikuwa tunapita, si ilikuwa jana Tulikuwa tunapita pale maeneo ya Magomeni. Kuna makanisa pale Magomeni pale Magomeni Mapipa. Kuna moja liko huku si Morocco la watu wakubwa wakubwa wote. Makanisa makubwa kabisa kabisa. Na uhakika Yesu Kristo angepita pale. Akauliza akasema unalio magari inatisha makubwa hapa kuna msikiti hapa si kuna la Luteri si huku la Katoliki nyuma sijui na AICC huku mbele kuna la Baptisti chini kidogo kuna la kanisa la Kristo nyuma kidogo kuna la Wasabato. Yaani ni ukanda wa makanisa yote ni utajiri, yanaonyesha utajiri. Lakini Yesu Kristo anasema kanisa lake litakuwa na ukombozi, litakuwa na wokovu. Leo hii makanisani wanahubiri wokovu? Hapana, wanahubiri vitu vingine vyote vile. Wanahubiri saikolojia. Wanahubiri historia, wanahubiri siasa. Mfano, ngoja nitoe baadhi ya mifano. Wanahubiri miujiza feki kwenye makanisa. Badala ya kuhubiri wokovu, rangi ya damu ya Yesu Kristo, michubuko ya Yesu Kristo, wokovu na ukombozi. Biblia inasema kwenye Isaya 5, anasema Isaya 5 anasema kuzimu imefungua kinywa chake. Leo hii watu wengi wanapotea katika wingi wao. Na makanisa yanaendelea kujengwa mengi kabisa, mengine makubwa kabisa, makanisa mengine watu wanakaa mpaka 20,000, lakini wingi wao hauonyeshi ukombozi wa wanadamu. Amina. Haya lazima tuyaweke akilini. Makanisa yametoka katika malengo ya ukombozi, yametoka katika malengo ya hii damu ya Yesu Kristo, yameenda katika vitu vingine vyovyote. Leo hii wanahubiri siasa. Utasikia sijui mhashamu sijui anaitwa sijui askofu mkuu wa Waruteli, sijui anaitwa sijui askofu show doctor. Anaongelea hali ya siasa nchini imekuwa hivi, tunahitaji katiba mpya. Ujumbe wa Pasaka ni katiba mpya. Ujumbe wa Pasaka ni ukombozi wa Kristo. Katiba mpya itatupeleka wapi kwa ya mwacheni ya Kaisari mpe Kaisari. Waache wafanya siasa, wafanye siasa, Mungu hajawazuia. Lakini wewe kama umekaa kwenye kiti cha Musa, hubiri habari za hema ya Musa ambayo ni wokovu. Lakini leo hii ukisikia kiongozi mkubwa wa kidini anachokigusa ni nini? Katiba mpya. Demokrasia. Juzi nimetoka kuhubiri na somo linalosema Mungu sio mwana demokrasia. Tunaona kwamba muda wote Mungu anaangalia uchache kuliko wingi. Wewe unatoa wapi nguvu za kufundisha demokrasia ambayo sio kazi ya Mungu? Amina. Ewe makanisani wanahubiri nini? Miujiza. Na sio kimiujiza, miujiza fake. Hawahubiri hizi damu za na rangi za damu ya ukombozi wa Yesu Kristo. Wanahubiri nini? Baraka. Baraka gani? Fake. So hawa wanaowahubiria kwamba ndio wenye baraka ndio maskini. Wanahubiri nini? Burudani. Wakienda mbele unaweza kukuta dakika 20 ndio hiyo miujiza, ni maneno ni si ndio Biblia nini? Saa nzima na nusu ni nyimbo tu na kuserebuka na kucheza cheza na kufanya nini. Yamkini Mungu hajatuzuia kucheza, lakini sio ujumbe wetu wa kwanza. Cha kwanza kiwe cha kwanza, cha pili kiwe cha pili, cha mwisho kiwe cha mwisho. Leo hii wanahubiri nini? Kusifiana.
Anaweza akaalikwa mchungaji kutoka labda sijui unasikia labda ametoka Tabora, ametoka kuja tu kumsifia mwenyeji pale. Hamje kuiona? Anamsifia yeye akitoka anamsifia si mama mchungaji akitoka na ubii. Yaani ni kusifiana tu. Anasema ole wenu mnaopokeana sifa ninyi kwa ninyi. Mungu haja sio vitu vya msingi sana hivi. Leo hii makanisani badala ya ukombozi wa rangi za wokovu ni watu wanakuja kuonyesha mavazi. Kuonyesha utajiri wao, ndio sio? Ndio sio? Watu wanakuja kufanya siasa makanisani, kuja kutafuta umaarufu. Anasema anaenda kama anasema kujitakasa pale au anasema unaenda no fulani kutakatisha jina lake, ni muumini wa sehemu fulani. Uje uangalie wakati wa siasa, wakati wa labda chaguzi kubwa, unakuta wale watu ambao leo unasikia anasali kanisa fulani, leo ameenda kanisa fulani, wanaenda kutafuta utakaso ambao sio utakaso wa kweli kwanza. Kwa sababu wanaenda kuleta siasa kwenye kazi ya Mungu. Makanisa yanafanya nini? Yako busy anajenga miradi. Wana mradi huu, wana mradi huu, na hata kama ni mradi wa maji wakishamaliza wanayauza kwa pesa za sadaka. Ndiyo sio? Kwani wanatoaga vya bure? Wanajenga shule. Shule unapeleka mtoto wako bure. Sadaka unazipeleka bure. Lakini siku akishaka mlango akishafunga pale unalipia. Huoni ukombozi pale? Makanisa mengine wanakuambia wako busy wameshapata na hela ya kununua treni. Kuna mmoja yuko hapo Ubunga anakuambia tayari nina hela ya treni, anarudia rudia watu amina amina amina. Na hata angeiweka hiyo treni, kwanza hakuwa ujumbe mkuu wa kanisa, lakini hata akifanya bado ni biashara yake. Anasema nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini nyinyi mmefanya pango la wanyang'anyi, mmefanya nyumba ya biashara. Leo makanisani ni biashara. Huoni rangi za ukombozi wa Yesu Kristo. Amina, mbona tumesinzia? Haona nena peke yangu eh? Haona nena kwa lugha eh? Makanisa leo yamejaa uaguzi. Nani anajua Kiswahili cha uaguzi?
Na uganga.
Na uganga. Na uaguzi na uganga na kutabiriana. Leo hii wanaenda paka kutabiri mipira, nakwambia naenda kutabiri timu itakayochukua kombe la dunia. Ipo kwenye makanisa. Wanatabiri. Yule aliyekufa wa Nigeria yule, si alikuwa mwaka jana, si yani natamani angekufa zamani kusudi awai motoni. Anasema anatabiri World Cup. Anatabiri sijui siasa, sijui Bill Clinton, sijui mke wa Clinton, sijui. Ni Yesu Kristo hakufa kwa ajili ya Bill Clinton kutawazwa kuwa si rais wa kwanza mwanamke Marekani, maneno kama haya. Makanisa yako busy yako kwenye kutafsiri ndoto. Hakuna hata siku moja ambapo Yesu Kristo alihubiri ndoto. Lakini Yesu Kristo alihubiri wokovu, alihubiri utakatifu, alihubiri mioyo michafu iliyojaa mawazo mabaya, iliyojaa vitu gani. Lakini leo unasikia ni ndoto, watu wanaandika vitabu vya ndoto, na usipogusa habari za ndoto huwapati wasikilizaji. Hata kama tutabaki wawili. We don't care. Hatujali. Siwezi kuhubiri kitu ambacho Yesu Kristo hakushughulika nacho. Leo hii kuna somo jingine liko makanisani linaloitwa kumiliki ufalme. Bahati mbaya au nzuri inawezekana hamjakutana nalo, lakini ni kubwa mno kwamba tujiandae sasa ufalme unakuja duniani, tuje tukaumiliki. Ni somo la ufalme. Kimsingi ni kumwandalia njia mpinga Kristo. Na mafundisho mengi mengi mengine ya takataka. Hem tuguse sehemu nyingine tufunge. Lakini kitu kingine ambacho nataka tukiguse ni hoja. Tumeona kazi ya kanisa na kazi ya Mungu inatakiwa ni ukombozi, iwe ni ina taswira ya michubuko, iwe ina taswira ya damu, ya wokovu wa Yesu Kristo na nini. Lakini hoja nyingine tunayoona ni inahusu hoja ya pili, inasema upotofu katika tafsiri ya neno la Mungu. Upotofu katika tafsiri ya neno la Mungu. Hem turudi pale katika kitabu cha Kutoka ambapo tuko pale mlango wa 26. Tusome mlango wa 26 Kutoka. Tusome ule mstari wa 19 kwa mfano. 26:19 anasema hivi. 26:19 anasema hivi. Na nitasoma sehemu nyingine. 19 anasema hivi.
Nawe ufanye matako 40. Hicho Kiswahili gani? Na sehemu nyingine unaweza kufikiri ni Kiswahili. Nani ameelewa maana ya hilo neno? Halipo. Alafu mstari wa 25 anasema hivi. Sehemu nyingi nyingine tu huko hapo katikati mstari wa 21 kwa mfano anasema na matako ya fedha 40. Hivi maneno hayaeleweki matako sema lakini ukienda kwenye King James katika ujenzi huo hilo neno halipo. Walikuwa kwenye habari za ujenzi wa hema. Ukienda kwenye King James anatumia neno socket. Socket ni matundu au mashimo. Sehemu ya kuchomeka vitu. Kwa mfano kama unataka labda kusimika mti unatengeneza shimo, unaweka ule mti kusudi ule mti usimame. Kwa sababu huwezi kujenga bila kutengeneza, ni kama msingi. Lakini yeye anaweka neno hilo. Sasa sio kwa bahati mbaya. Wakati mwingine kutaka neno la Mungu liweze kuchafuka tu. Hata ukiwa unasoma na kuhakikisha ukiwa unasoma hii sehemu kasikia maneno mara mbili, matako matako, matako, utafunga Biblia yako utafute sehemu nyingine yako. Utawasha TV yako ukaanze kuangalia. Kwa sababu Biblia haina mvuto. Lakini kwa nini wasumie neno sahihi? Na ukitaka kujua sikuwa na muda, nimetumia muda mwingi sana kwenye ile eneo la kwanza. Lakini sehemu nyingine kwa mfano tuangalie makosa ya namna hii sio bahati, ni ya makusudi. Kwa mfano turudi kwenye Kutoka 25:12 tusome pale. Tulinganishe kidogo kwa sababu sio mbali na hapo. Makusudi ya kuharibu neno la Mungu. Ni makusudi. 12 25:12 anasema hivi. 25:12 anasema nawe subu vikuku. Lugha ya vikuku kwenye Biblia ya Mungu, kwenye neno la Mungu. Vikuku hata leo hii siwezi nikavivaa mimi. Hata Mkristo wa maana. Lakini ukienda kwenye Kutoka ya leo 24 26 24 tuangalie pale mstari wa 28 anasema hivi: upande wa chini zitakuwa ni mbili mbili, vivyo zitaungwa pamoja mbao pacha hata ncha ya juu katika pete ya kwanza. Hilo neno hilo hilo pete hilo. Wiki iliyopita mimi wakati nasoma pale nilisema sitasoma vikuku, nitatumia neno pete ndio maana yake kwenye King James. Leo kaja katumia neno hilo hilo kwenye mlango uliopita kaandika vikuku. Leo katumia pete. Sasa kwanza sio kitu kimoja. Lakini kwenye kitabu cha King James kwenye Biblia ya kweli katumia neno ring. Ring zinatumika hata wajenzi, unapokuwa unajenga nyumba unakuwa na ring za kujenga ukuta wa nyumba. Kwa hiyo unaona kwamba sio kwa bahati mbaya, kwa sababu huyu anayetumia neno vikuku ndio anakuja kutumia tena pete. Kwa hiyo unaona kwamba tufunge kwa kuangalia Yesu anasema nini katika maneno kama haya. Vitu vingine havimpendezi Mungu. Havimpendezi Mungu. Anasema nilikuwa na mstari mwingine lakini muda umeisha. Mfano mwingine wahi kutoa na ni michache tu, nisitoe mingi. Nitoe ule mlango wa 68 wa Zaburi. Baadaye tutaangalia, tutafunga kwa kuangalia hii tafsiri inayotupotosha neno la Mungu maana yake ni nini. Kwanza Yesu alisema itakuja, lakini tuangalie anasema katika Zaburi ya 68 mstari wa 11. Anasema Mungu alitoa neno lake na watu walitangazao ni jeshi kubwa. Lakini Biblia ya Kiswahili imeingiza neno wanawake, halimo. Kama vile ambavyo tunaona kwamba wakiona kwamba kuna kipindi labda kipindi hiki ni kipindi labda cha mambo ya haki sijui na nini, wanatafuta wanaitafuta kwenye Biblia. Toleo linalokuja wanaangalia kitu kingine, labda ikitokea tukua tunaongelea haki za watoto watatafuta maneno waweke haya. Yaani kila wakifika kwenye kipindi fulani wanaweka neno ambalo wanaona linastahili kipindi hicho. Ni kuharibu. Huku wanaweka vikuku, huku wanaweka pete. Haina maana moja kwanza. Pete na vikuku sio kitu kimoja. Na moja kuna neno la lenye uvuvio wa kimungu na ambalo halina uvuvio wa kimungu. Sasa tumalize kwa kuangalia maana ya uharibifu wa tafsiri, na sio tafsiri paseni, uandishi uliokosewa kwa makusudi. Ndio somo tunahubiri tukiwa na King James pembeni pale. Anasema katika kitabu cha Marko mlango wa 7 mstari wa 13 anasema hivi. Marko 7:13 nitafungia hapo. Anasema hivi. Marko mlango wa 7 mstari wa 13 anasema, Marko 7 13 anasema hivi. Yesu alikuwa analaumu, hakupendezwa na hilo tukio. Marko 7:13 anasema huku mkilitangua neno la Mungu kwa mapokeo yenu mliopokea, tena mwafanya mambo mengi yaliyo sawasawa na hayo. Wenye.